Pale nchini Ukraine tatizo limekuwa ni zito sana, ambapo hata watu wa huko magharibi sasa hivi wanatafuta way out ya kuisaidia Ukraine kuweza kupata wapiganaji wapya zaidi ambao wataingia katika eneo la mapigano ili waende kupigana na serikali ya Urusi. Sasa ubalozi wa Marekani nchini Ukraine umesema kwamba wanaume wenye uraia pacha, uraia wa nchi mbili, hawataweza tena kuondoka nchini Ukraine. Wanaume wa Ukraine ambao wana uraia wa nchi mbili za Marekani na Ukraine walio na umri wa kati ya miaka 18 hadi 60 hawataruhusiwa tena kusafiri nje ya taifa la Ukraine. Hii ni kauli ambayo imetolewa na ubalozi wa Marekani nchini Ukraine ambao wameizungumza mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 2024. Inasemekana kwamba serikali ya Ukraine imeondoa ile, unajua, ili hapa mnielewe vizuri, ni kwamba unapokuwa na uraia pacha unaweza ukaishi kwenye taifa lako na ukaishi kwenye taifa jingine na ukawa hauna changamoto yeyote ile. Lakini sasa taarifa ambayo imetolewa kule nchini Ukraine ni kwamba raia wote ambao wana umri wa kati ya miaka 18 mpaka 60 hawataruhusiwa kuondoka pale Ukraine kwenda kuishi katika taifa jingine lolote le, hasa katika taifa la Marekani. Kwa maana hapa wanatazama zaidi wale ambao wana uraia pacha. Unajua kuna watu au kuna wananchi ambao wapo pale nchini Ukraine wana uraia wa Ukraine na wana uraia wa Marekani. Sasa wengi wamekuwa wakitumia hiyo gap kwenda kuishi Marekani kwa sababu nako wana haki ya msingi kama raia wa taifa la Marekani. Sasa jambo hilo limepigwa marufuku kabisa, ambapo maafisa wa ubalozi wa Marekani wameshauri kwamba wanaume wenye uraia wa nchi mbili hawatakiwi kabisa kuondoka katika taifa hilo la Ukraine ili waweze kuisaidia Ukraine kuingia au kupambana na wapiganaji wa Urusi. Ukraini ilipitisha mswada huu ambao ulijadiliwa vikali katika bunge mwezi Aprili, na lengo ni kuimarisha vikosi vyake vya kijeshi. Nchi ya Ukraine inakabiliwa na uhaba mkubwa sana wa wapiganaji na wamelazimika kufanya maamuzi hayo kwa ajili ya kuwaadhibu, au hii ni kama adhabu kwa wale ambao wananchi au raia ambao wana miaka 18 mpaka 60 ambao walikuwa wanakwepa kupigana katika taifa hilo la Ukraine wakisingizia kwamba wao wana uraia wa taifa jingine, isipokuwa kwa baadhi ya wanaume wa Ukraine ambao hawataruhusiwa kuondoka Ukraine wakati huu ambapo taifa hilo linatumikia ile sheria ya kijeshi au nyie mnaita martial law. Kiev, Ukraine haitambui uraia wa Marekani Ukraine. Kwa hivyo wanaume wenye hizi hali mbili wanakabiliwa na hatua za uhamasishaji sawa na wananchi wengine wa Ukraine. Hapo awali raia wawili wa Ukraine pamoja na Marekani katika kundi hili walikuwa wana uwezo wa kuingia na kuondoka katika taifa la Ukraine ikiwa wangefuata zile taratibu zote za ukaaji pale nchini Ukraine pamoja na namna ambavyo walijisajili kuishi pale Marekani. Na kulingana na taarifa ni kwamba wamegundua kwamba kuna ubaguzi, yani walishtuka kwamba sasa raia wa pale Ukraine walio wengi zaidi wameanza kutafuta hivyo vyeti ili waweze kukimbilia au kutochukuliwa kwenda kupigana kwa sababu kuna sheria hizo ambazo zinawalinda. Sasa Ukraine wamepitisha sheria ambayo sasa ni kuanzia hii tarehe mosi ya mwezi wa 6 ni kwamba hawataruhusiwa kuondoka huko, nao wanatakiwa kwenda kupigana. Wiki chache baada ya kupitishwa kwa sheria mpya hii ya uhamasishaji, nchi za magharibi zenye idadi kubwa ya wakimbizi wa Ukraine zimeahidi kuisaidia Ukraine kushughulikia rasimu hii. Yani bado mambo ni magumu. Hivi mnakumbuka pia tumewahi kuongea au nimewahi kuzungumza kwamba itafikia hatua raia yeyote ambaye yupo katika taifa lolote lile duniani ni raia wa Ukraine atalazimika kurudishwa katika taifa lake la Ukraine kwa ajili ya kwenda kupigana. Sasa nafikiri jambo hili limesha tik na lipo kwenye eneo mujarabu kabisa. Kwa hiyo Ukraine au raia wa Ukraine si tena wanaweza wakalindwa na Marekani, bali Marekani itaisaidia Ukraine kwenye kuhakikisha kwamba inawasweka na kuwasomba wale raia wote ambao wametoka katika taifa hilo. Waziri wa ulinzi wa pale Poland anaitwa Wladyslaw Kosiniak anasema Aprili 24 kwamba Wapolandi wengi wamekuwa wakikasirika wanapoona vijana wa Kiukraine wapo kwenye mahoteli pamoja na mikahawa na wakati wao wanatakiwa kwenda kupigana pale katika taifa la Ukraine. Yaani raia wa Poland, ambayo Poland ni mwanachama wa NATO, wanasema hivi, mara nyingi wamekuwa wakipita kwenye mikahawa pamoja na mahotel kule Poland, wanakutana na raia wa Ukraine wakiwa wanakula bata, wanakula maisha wakati taifa lao lipo kwenye changamoto. Na wakati huo huo Poland imekuwa ikiisaidia Ukraine kwa ajili ya kujilinda dhidi ya Urusi. Sasa raia hao wa Poland wakati mwingine wamekuwa wakihoji kwamba Kwa nini serikali ya Poland isiwarudishe hao raia wa Ukraine waende kwenye nchi yao, waende wakapigane? Kwa sababu Poland pia nayo ni moja kati ya taifa ambalo lilipokea wakimbizi wengi sana kutoka katika taifa la Ukraine tangu kuanza kwa hiyo special military operation. Mnamo Novemba mwaka 2023, kumbukumbu zinaturudisha kwamba kulikuwa kuna zaidi ya wanaume 650,000 wa Ukraine ambao walikimbia katika taifa hilo la Ukraine na kuelekea katika mataifa ya Ulaya tangu mwanzoni mwa uvamizi kamili wa Urusi. Yani walienda katika mataifa mbalimbali ambayo yapo katika Umoja wa Ulaya, wengine wakaenda Mashariki ya Kati, wengine wakaenda Magharibi, West kule, pamoja na maeneo mbalimbali duniani. Sasa wanasema jambo hili halitakiwi, watu wanatakiwa warudishwe haraka iwezekanavyo ili waende wakasaidie kupambana na Urusi. Kwa hiyo hiki ni kitu kingine tena ambacho tulikizungumza na sasa hivi tunaona kimekwisha kutokea abadan. Lakini pia ripoti nyingine ambayo nikaona sio mbaya tukashare ni kauli ambayo imetolewa na Rais wa Marekani Bwana Joe Biden baada ya kuwa amegomea kuhudhuria kwenye ule mkutano wa tarehe 15 pale Switzerland. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Ukraine inaweza isijiunge na muungano huo wa NATO. Kauli hii imetolewa na Rais wa Marekani Joe Biden ambaye yeye kwa kiasi kikubwa ndiye ambaye ni mfadhili mkuu wa taifa la Ukraine katika operation hii. Anasema amani haimaanishi kuwa mwanachama wa kambi ambayo inaongozwa na Marekani. Yaani Rais wa Marekani Joe Biden, unajua Rais wa Ukraine alisema kwamba ili taifa la Ukraine liwe lina uhuru na amani zaidi ni lazima kwanza lijiunge na NATO, yani wawe wanachama halali wa NATO. Hapo ndipo wanaweza wakahakikishiwa ulinzi wa kutoshambuliwa na Urusi. Sasa Joe Biden amesema amani sio lazima uwe mwanachama wa NATO, yani mshikaji wanamvua nguo mapema kabisa. Na hii iko wazi tu kwamba si tu labda wanafanya hivi kwa sababu wanapenda hao Marekani, no, wanafanya hivi kwa sababu wanagundua kama wakiruhusu Ukraine iwe mwanachama wa NATO watakachokutana nacho kitakuwa ni kibaya zaidi. Dira ya rais wa Marekani Joe Biden ya amani kwa Ukraine sio lazima Ukraine iwe mwanachama wa NATO, kulingana na taarifa ambayo imeweza kutolewa wakati akifanyiwa mahojiano Rais Joe Biden. Joe Biden alizungumza na vyombo vya habari Mei 28 ambapo alizungumzia kuhusu sera yake kuhusu Ukraine, China, Israel pamoja na masuala ambayo yanahusiana na uchaguzi. Alisema amani inaonekana kama kuhakikisha Urusi au kuhakikisha unaikimbia Urusi. Kamwe jambo hili haliwezekani. Hivi ndivyo amani inavyoonekana na haimaanishi NATO, wao ni sehemu ya NATO. Alipoulizwa kuhusiana na nini ambacho kitakuwa ni hatima ya kule nchini Ukraine, akasema yani Ukraine sio lazima wawe wanachama wa NATO ndipo itakapopatikana amani. Jambo hilo sio la kweli. Biden amesema kwamba nchi za magharibi zipo kwenye mteremko ambao unateleza kwa vita ikiwa hawatafanya kitu kuhusu Ukraine, na kwamba ikiwa Kiev itaanguka basi Poland pia itashambuliwa na Urusi na mataifa mengine ambayo yapo yamepakana na Urusi kama vile Balkan pamoja na Belarus, zote hizo zitaingia katika mikono ya Urusi. Kulingana na Joe Biden amesema kwamba kutolewa kwa taarifa za kijasusi kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ili kuufahamisha ulimwengu kuwa bado walikuwa wanaongoza, bado tunajua kinachoendelea. Kwa maana anasema wao sasa hivi what they should deal with ni kuhakikisha kwamba wanaisaidia tu Ukraine kutoa zile taarifa za kijasusi za Urusi ili Ukraine waweze kujilinda nazo, jambo ambalo pia tumeona nalo limekuwa ni gumu sana. Anasema sisi ndio mamlaka ya ulimwengu. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Marekani. Yaani hivi mnajua Marekani walishajimilikisha dunia. Yaani Marekani wao wanasema kama mnavyomsikia Joe Biden ana miaka 81 ila anasema sisi ndiyo mamlaka ya ulimwengu. Kauli hii ambayo imezungumzwa na rais wa Marekani Bwana Joe Biden. So whatever you are doing, ni lazima ujue kabisa kwamba mamlaka ya ulimwengu ni Marekani kwa mujibu wa rais wa Marekani Joe Biden. Amezungumza pia kuhusiana na ile mipango yake, namna ambavyo aliisaidia Finland kuweza kuwa mwanachama wa NATO na namna ambavyo kulitokea vitisho, lakini mwisho wa siku walijiunga na NATO. Disemba 2021 Urusi ilituma rasimu mbili za mikataba ya usalama na Marekani na NATO wakitaka kuahidi kwamba Ukraine haitawahi kujiunga na kambi ambayo inaongozwa na Marekani pamoja na mambo mengine, ambapo mnamo Januari 2022 Washington na Brussels Ubelgiji zenyewe zilipuuza pendekezo la Moscow na kusisitiza kwamba NATO ina sera ya mlango wazi ambayo haiko chini ya kura turufu kutoka nje. Na akasema operation ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine, baada ya Urusi kuwa wamepeleka hiyo barua, wakiainisha nao matakwa yao ni yapi, hapo ndipo ambapo hao Brussels pamoja na Marekani waligomea mapendekezo ya Urusi, na Urusi wakasema nyie msitutanie. Ndio kama miezi michache baadaye Urusi wakaanzisha ile special military operation pale nchini Ukraine. Kwa hiyo sijui sana kama rais wa Ukraine anaelewa hiki ambacho kinazungumzwa na wa Magharibi au inawezekana haelewi, na kama haelewi anaweza akawa ameamua tu kutoelewa, lakini though kuna changamoto kubwa sana which is passing on, na sisi kama daraja tunatumika tu hapa kuwaleteeni tu hizo ripoti zote ambazo zinaendelea kutoka katika eneo la operation.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.